Ushindi wa leo mmeondoka na alama tatu katika uwanja wa Azam Complex. Tueleze tu namna ambavyo mchezo wa leo ulikuwa.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa pointi tatu nyingine.
Ulikuwa mchezo wa aina gani siku ya leo?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu kwanza ukiangalia Azam wako nafasi ya tatu, sisi tulikuwa nafasi ya sita. Kwa hiyo utaona kabisa kuna utofauti. Wenzetu ni timu ambayo iko vizuri na ukiangalia wana wachezaji wazuri na benchi la ufundi zuri. Kikubwa ambacho sisi tunashukuru kama wana Namungo ni jinsi gani tumepokea kile ambacho mwalimu ametuelekeza kwa ajili ya mchezo wa leo. Tumeweza kufanya vizuri.
Shiza, mlitanguliwa na Azam FC wa uongozi wa bao moja, mkarudi mkachomoka ikawa sare, mkapata pia bao la kuongoza na kuchukua alama tatu. Kama wachezaji kwenye chumba cha kubadilishia nguo mlizungumza nini kile ambacho kimewarudisha nyewe kwenye mchezo na kuchukua alama tatu?
Hata ukiangalia mchezo wetu uliopita dhidi ya Simba pia tulifungwa, baada ya kufungwa mwalimu alikuja alituambia tunatakiwa nini tufanye, tukafanya na tukapata ile alama moja. Mimi nadhani ni mbinu za mwalimu ambazo tumeweza kuzisikia na tumepata matokeo.
Hongereni sana.
Asante sana.